Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Maulidi Kitenge. Mange Kimambi pamoja na Maulidi Kitenge. Mange Kimambi anakuambia kwamba bwana Maulidi Kitenge kachafua hali ya hewa kudadadadadeki. Hii ni kubwa kushinda zote. Oh my God, mtabaki midomo wazi. Oh my God, we need a surviving Maulidi Kitenge documentary. Akaeka emoji ya kulia, anasema nimelia ma evidence kama yote, mapichapicha kama yote, yani ni noma. Oh my God. Sasa akamhusisha hapa na mbunge ambaye anaitwa Nusrat Hanje na kusema kwamba ingia kwenye app. Anasema anaingia kulala asubuhi ni kukute kwenye app. Anasema umeingia cha kike, manake kuna story manake hii ya Maulidi Kitenge inamhusu pia huyu mbunge ambaye ni Nusrat Hanje. Unaona bwana, sasa huyu akaja akasema sasa Nusrat Hanje ni nani tena jamani, na wahi kaingia cha kike. Yakaja akasema mkewe watatu sijui amefunga naye ndoa juzi juzi tu hapa. Okay, kwamba huyu Nusrat amefunga ndoa na Maulidi Kitenge. Sasa Mange Kimambi anampa huyu Nusrat warning kwamba umeingia cha kike. Yakaja akasema yani hamjui Maulidi Kitenge na ushamba wake, aulize wanaomjua Maulidi Kitenge, ila ataisoma asubirie. Anasema kwamba asubirie cha mtemakuni. Huyu akaja akasema jamani, mbona sasa bado hujaposti? Mange Kimambi akaja akasema nimesema asubuhi jamani, naingia kulala. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nimeibiwa simu yangu nashindwa kulogin. Okay. Yakaja akasema da anko Maulidi Kitenge, ngoja niwahi apuni nikaone ulichokifanya. Anyway, kama una nyumba yako, anasema usinunue mabati ya kusogeza, kwamba mabati ya kusogeza ni ya wapangaji tu. Okay. Yakaja akasema kwamba ila hii issue bwana nilijuaga itakuwa kwamba itakuja kufichuka tu. Anasema maana naye kazoea. Yakaja akasema nimekimbia kwenye app nimeambiwa mpaka asubuhi. Yakaja akasema kwamba jamani, mbona picha ya kanzu? Yakaja akasema kwamba hujaenda kwa Madiba wewe kaka. Yakaja akasema huyu baba anapenda kweli kweli wanawake. Yakaja akasema ushapita naye nini? Kwa sababu kwamba kuna nini tena jamani, usikute na app tuna kwamba tusokuwa na app tunapitia mateso. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, habari dada Wema, kwamba habari ya dada Wema ya dadake Wema utaileta saa ngapi? Okay. Akaja akasema yani hata mwezi kwamba hata mwezi hauogopi huyu Maulidi Kitenge jamani, hadi futari ikimwagika na maana, kwamba hadi futari ikamwagika na maana gani huyo? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi naomba unifundishe kunyamaza. Akaja akasema Mange Kimambi, hebu ongelea swala la dadake Wema Sepetu kukamatwa Marekani kwa madawa ya kulevya. Huyu akaja akasema mbona ipo tu kwenye hapo kashaiongelea kwa muda mrefu. By the way, sio madawa ya kulevya bwana, ni utakatishaji fedha. Kwa sababu kwamba bora niende zangu kuimba, maana nikisema tu niwe mwandishi wa habari watanikaanga kwenye hapo. Asa Mange Kimambi, shikamoo dada wa taifa, ukiamka naomba unipe 50,000 nikanunue gesi imeniishia. Yakaja akasema kwamba hatujaamka tu, maana muda wote tunachungulia huko kwenye app kama wizi. Yakaja akasema jamani atakuwa huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi anasema kwamba anasema asubuhi yote hiyo jamani tunasubiria tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba asubuhi yote hiyo. Huyu akaja akasema sijui hii nayo Maulidi Kitenge na mwenzie watasoma studio kwa mbwembwe kama vile wanavyosomaga zile habari zingine. Okay, so hapa anasema kwamba Maulidi Kitenge kwenye hii habari pia ataisoma studio kwa mbwembwe kama ambavyo anasomaga zile habari zingine. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anakula huyu akaja akasema pia kwamba rafu huyu baba jamani kashazoea. Huyu akaja akasema kufanyaje tena huyu akaja akasema huyu baba ni kiboko. Huyu akaja akasema pia kwamba angesubiri atoke live redioni kwanza jamani. Kwamba ungesubiri atoke live redioni kwanza jamani. Huyu akaja akasema dada Mange naomba wachambe followers wako leo wamenikwaza. Huyu akaja akasema tumekukwazaje? Huyu akaja akasema kwamba he kafanyaje tena jamani dia X. Huyu akaja akasema kwamba tupe ubuyu. Huyu akaja akasema kwamba tunaogopa hata kudeti sasa jamani. Do, maana utajikuta huko kwenye app. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza kabisa kabla ya yote Napenda kushukuru mheshimiwa. Yakaja akasema kwa kuruhusu picha za Maulid Kitenge kuwa kwa Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba he jamani, Maulid Kitenge yupo kwenye kipindi, hebu msubirieni kwanza amalize. Yakaja akasema pia kwamba mimi kwa maoni yangu kusema ukweli, mimi naona ukweli usemwe tu, maana naona naweza nikaongea, na katika hatua hii ndugu zangu nafikiri na naona kabisa kuwa kwa muda huu naona na natamani niongee kuhusu haya na nina mengi ya kusema moyoni, lakini kuhusu hili wacha nichangie hoja kwa kusema ni kweli mnaoyasema ni mimi sina la kusema jamani. Au akaja akasema kwamba wangapi humu wanamshukuru. Yakaja akasema Mange Kimambi, dada Juma amekutukana kule, eti zile chats zimetengenezwa, hakuna ukweli wowote, hakuna hata evidence nyingine, ukamkandamize. Ukamdandamize. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba yes, Pepe anasema mpiga kelele sana huyo. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo hii atasubiri kwamba kwa hiyo hii haisubiri Idi dada. Yakaja akasema jamani, nimeshaweza kila kitu, ila nikitaka kulipia naambiwa niweke password. Jamani, password gani tena jamani? Yakaja akasema sasa Ramadhani hii yote bado Waislamu jamani wanachafua hali ya hewa kweli? Yakaja akasema dada wa taifa amka bwana ukakojoe. Anasema kwamba mimi niko kwenye app toka asubuhi. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi basi kumekucha jamani. Kwa sasa kwamba muogope Allah Mange Kimambi na Ramadhani hii kweli. Yakaja akasema pia kwamba akale wapi na Instagram bila Mange Kimambi hakunogi ngo. Yakaja akasema Mange Kimambi kwetu asubuhi tayari, wewe tuambie basi. Anasema kwamba au mpaka mchana au usiku tujue moja. Yakaja akasema hizi hali za hewa zinazochafuliwa jamani, mwisho tukose hata oksijeni. Yakaja akasema it's impossible. I'm a millionaire and I don't know what to do with my money.